Zangu wa Kiislamu, hivi sasa yuko mbele yetu Sheikh Jafari Abdurrahman. Sheikh Jafari Abdurrahman naye Mungu amlipe kwa sababu anatufungua macho dhidi ya mambo ya kishirikina. Sheikh Jafari juhudi yake ni kubwa sana, kwa sababu mambo ambayo tunamuona anayafichua ni mambo ambayo kama hujapata elimu yake unaona kana kwamba ni kweli, mbona kama wanaweza. Ile ni jihad kwa haraka haraka kwa Tanzania upande wa Kiislamu. Nafikiri ni yeye aliyojitolea kueleza ukweli wazi wazi ule, na ndio mambo anayofanya hivyo, na ana mambo mengi, kila siku ana mambo mapya tu. Kwa hilo Sheikh Jafari Allah amlipe, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nikiwa kule Imamu Markaz Kiwalani kule zamani, alikuja binti mmoja mwenye asili ya Kizanzibari. Yule binti yule, kuna mtu mmoja ananasibishwa na ualimu kwamba anaitwa mwalimu fulani, mwalimu wa dini. Sasa alimtuma ndizi ili amfanyie ramli, kisha ile ndizi ile akafanya fanya mambo yake, kisha akamwambia hembu hiyo ndizi hiyo imenye. Baada ya kumenywa ile ndizi ikaonekana imekatwa katwa ndani vipande. Yule bwana akamwambia binti yule, wewe ulikuwa ushakwisha kabisa, washakukatakata, kwa hiyo nenda kalete hiki na hiki uje nikufanyie matibabu. Wakati ananijia mimi, ilipita siku moja nikaona kipindi cha Sheikh Abdurrahman kabla hatujawahi kuonana, basi nikaona lile somo la ndizi. Basi yule binti nikamuuliza, wakati unafanyiwa mambo haya ulikuwa ile ndizi umeiangalia hivi au alikuambiaje? Akaambia, aliniambia nigeukie huko, akawa ananizungushia tunguli. Nikakumbuka maneno ya Sheikh Jafari akasema yule mganga akikuona mjanja mjanja unatumbua tumbua macho anakufunika na mshuka ili usione. Basi akaja Mwarabu yule akanambia nimfanyie hijama, nikamfanyia hijama. Sasa kwenye zile glasi akanambia, subhanallah, majini wote hawa bado hawajaniisha mwilini, na shekhe fulani aliwatoa hawa majini hawa. Nikamwambia sala, alikwambia hawa majini ni nani? Shekhe, hawa majini na ni mtu mkubwa sana alomwaminisha vile. Akamwambia unaona idondoke, sihiri imechanganyika na majini wakubwa. Kuna jini huyu anaitwa Waidadat, kuna jini huyu anaitwa sijui Kimbunga na nini. Nikasema du, sasa wallahi sisemi uongo, kuna umuhimu sana sisi kufanya hizi kazi za tiba, tunaokoa wengi. Jamii yenyewe imekaa kiwasiwasi, imekaa mtizamo wa kishirikina shirikina. Ukipigiwa simu kutoka Saudia, Yemen, yani mtu hakuelewi, kwanza anakupa mazingira ya kumtizamia. Wewe unavyoniona hivi nikoje mimi unavyoona hivi? Naambia sisi hatutizamii vitu kama hivi.
Wewe eleza tu.
Lakini maajabu yaliyokuwepo sasa, mtu ambaye anafanya tiba kama Sheikh Yusufu hivi, mtu huona ni mambo ya kishirikina, hasa wanaume hupinga mpaka hizi ruqya, wake zao wakatibiwa wapi sasa? Yuko mtu mmoja anajinasibisha na manhaji ya salaf. Si kwamba salafia wako hivyo. Huyu bwana huyu alikuwa haya mambo hayataki kabisa, mambo ya ruqya haya hayataki kabisa, na kaiharamisha. Sasa mke wake akapata jini nyoka, basi akapelekwa sehemu ya ruqya yule mke wake. Sasa akipandisha na katika katika, sasa vurugu ikawa kubwa, wakawa wanamkamata wale makari kweli kweli sana kuja kunihadisia, kwa sababu rafiki yangu ambia, da, ningekuwa najua rukia bwana, nilikuwa napinga, wameenda kumkumbatia mke wangu limeniuma. Nikamwambia wacha wamkumbatie, umezidi uzembe, unapinga pinga kila kitu bwana. Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Maisha ni haya haya, na hata hao wanaoingiwa na majini hakuna anayeomba, inatokea tu. Tulikuwa tunaenda katika Ijumaa na uncle wangu pale, akatupa kisa, akasema Ubungo kuna mtu amejitupa kwenye daraja la Magufuli kafa, mwanamama. Tukawa tunajadili tukiwa ndani ya chombo na Sheikh Haji Upepo. Mimi nikasema kwa sisi watu ambao tumejihusisha na haya maradhi ya wasiwasi, inawezekana ni ishu ya jini kabisa ukamlaumu mtu. Mara ngapi sisi watu wanakuja, mtu anasema shehe, natamani kujiuaua. Hii nyumba yangu juu kuna sengenge za umeme. Alikuja kijana mmoja Majini wamepanda, yani haoni mlango, yeye akimbilia ataka ashike zile shoti za umeme. Athari iliyokuwepo. Na wakati ananielezea hali yake, ambia natamani nife nife tu, naona kama nichome kisu hivi. Sasa mara nyingine wanajirusha, wanakufa, mashetani tu. Sasa ni kweli baadhi ya nchi za nje, nimefuatilia Sheikh Diwani, yani wanatibu mpaka maradhi ya kiroho, mahospitali makubwa, lakini wameweka mlango mpaka kitengo cha maibilisi, wanaamini yapo. Hata ndani ya serikali zetu ili jambo halijawekwa, lakini na imani siku za mbeleni litahusishwa, kwa sababu viongozi wanakuja kwa ajili ya kuhitaji msaada wa mambo kama haya. Mtu kweli ni kiongozi, lakini mke wake ana majini, mtoto wake ana matatizo. Hayo ufikiri atatibiwa wapi kama hajaja kwa Sheikh Yusufu, kwa Sheikh Abdurrahmani, kwa Sheikh Othman Michael? Kwa hiyo bado ni juhudi kubwa sana, ni juhudi kubwa sana, na faida zake ni nyingi kweli kweli. La mwisho, kuna mmoja kati ya maimamu wa kipindi hicho wa masjidi ile aliyokuwa Sheikh Basaleh Idrisa pale, alikuwa naibu imamu wake, sina haja ya kumtaja, lakini yeye mwenyewe anajifakhiri kwa hili. Alikuja imamu yule akasema, bwana, tufungue vitabu vya tiba hasa, hebu tuelezane ya masala ya tiba. Japokuwa yeye sasa hivi kashikamana sana na hijama, lakini mimi ndo musabibu. Basi kwa sababu ni mtu wa tarika na zile adabu kweli kweli za kuchukua elimu, ni mtu mzima, ni shekhe kweli kweli, mpaka mimi namuogopa. Lakini ambia ushekhe wangu niwekee pembeni, hili sina la elimu ya tiba, ndo nilisahau hili. Basi akasoma ile tiba alivyo complete vizuri, akasema, shekhe, kabla sijapata pesa na kutibu watu, faida ya kwanza niloipata dhidi ya familia yangu, naitibu mwenyewe familia yangu. Akasema tokea siku hiyo mimi na panado na nini hakuna tena. Lakini nasema mke wangu anaumwa kiuno, hata sijui cha kufanya bwana. Kumbe kuna mambo ya hijama, kuna vitu kama hivi. Usiku wanangu walikuwa hawalali, mimi nimesoma lakini sijui nifanye nini. Leo umenifungua macho. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Mimi nikikwambia hapa sijui hata ni miaka mingapi, hiyo sindano yenyewe sijui mwilini. Ya nini sasa? Si kwamba napinga watu wasiende kwenye ufamasia. Sasa mimi nitaendaje kwa mfano? Maanake mimi nakutana na watu ambao wanakuja, mtu anasema siku moja nakutana na dada mmoja si Muislamu. Anambia, Sheikh, nimekuja kuchukua dawa hizi za homa hizi. Nikamwambia, wewe si una duka la madawa? Anambia, mimi huwa natumiaga dawa za Waislamu zile za miti shamba zile.
Mashaallah.
Anasema zinaponya kidogo kidogo, lakini ile homa inaondoka moja kwa moja. Ila pia nashukuru madaktari wa kifamasia katika mahospitali yetu yote haya makubwa wanakuja, na mtu akiwa na ishu si nzuri, basi wanasema kabisa, hebu nenda kamuone shekhe fulani. Sasa wale wagonjwa akija naambia, awe vipi, unasemaje? Alikuwa pale Muhimbili au alikuwa pale, dokta akanambia hebu nenda kwa Sheikh Othman, shehe wetu yule. Huyo dokta mimi hata simjui mimi. Sasa inamaanisha hivi, Sheikh Yusuf vile unavyotoa darsa hizi za tiba azipiti bure bure, watu wanafuatilia. Kwa hiyo mwendo kazi, dawa na tiba pia vile vile ienezwe, pamoja na kusafisha mashehe wetu, watu wanafuatilia kweli kweli.